Bwana Yesu apewe sifa, Bwana Yesu atukuzwe. Ndugu mpenzi mtazamaji na ndugu mpenzi msikilizaji wa chaneli hii, na kuomba usisahau kusubscribe, tuendelee kujifunza neno la Mungu kwa ufupi na kwa maarifa sana, kwa maana Biblia inasema kwamba nao wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Ina maana kwamba kuna baadhi ya mambo inabidi kumshinda shetani kwa kutamka maneno. Sasa Bwana, kuna baadhi ya vifungo ambavyo vimewafunga watu wao kwa kujua au kwa kutokujua kwao, ila vimefungwa kwa malengo na kwa madhumuni ambayo adui muovu shetani amefunga. Nikwambie jambo moja, ukiwa umefungwa au kunaona kuna mtu amefungwa, inategemea yule mtu aliyefungwa analiakti nini baada ya kufungwa au anatamka nini baada ya kufungwa. Tunajifunza kwa Ezekieli. Ezekieli aliambiwa aende kwenye mifupa mikavu. Alipoenda kwenye mifupa mikavu, ilitegemea nini alichoongea mpaka mifupa mikavu ikapata pumzi na ikaweza kusimama tena. Kumbe tunajifunza jambo moja, shida tunazopitia, matatizo tunayopitia, huduma au uchumi mgumu ambao tunapitia, inategemea nini ambacho huwa tunakitamka na nini ambacho huwa tunakisema nyuma ya. Ninakuomba sana sana sana, Mungu akusaidie na Mungu akubariki wakati wote mgumu, wakati mzuri. Usitamke maneno mabaya, usitamke maneno ya kukata tamaa, usitamke maneno ya kurudi nyuma. Songa mbele, Mungu yuko pamoja na wewe na hatimaye utafikia malengo ambayo Mungu anataka uendee. Ninakuomba usiache kusubscribe channel hii na kusambaza ujumbe huu kwa kila mmoja mmoja, ili watu wote tupate kufunguliwa na tupate kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akubariki sana sana sana. Amen.